Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020. Kipindi cha magazeti, tunachambua na kusoma vichwa vya habari katika meza za magazeti mtaani. Lakini kama kawaida yetu, kabla tujafika mezani kwenye magazeti, tunapita katika miradi au sehemu yoyote ile ambayo tunaona sisi inafaa kukupa kidogo dondoo zinazohusiana na mahali hapo. Na leo niko katika kituo cha mabasi, kituo kipya kabisa ambacho kinaendelea kujengwa cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani Tanzania, ambapo hapa tunashuhudia kabisa huu ujenzi ambao utakwenda kurahisisha na kunufaisha usafiri wa Watanzania na wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi hii katika kufanya safari mbalimbali wanazoweza kunufaika nazo. Lakini tunaambiwa kabisa kwamba imefika ni 95% hadi kukamilika kwa mradi huu, ambapo imekadiriwa kabisa kwamba ifikapo tarehe 20 wa huduma za usafirishaji zianze kufanya kazi, ambapo watahama sasa, huduma zote za usafirishaji zitahama kutoka Ubungo na kuja mahali hapa ili watu waanze kusafiri ikiwezekana kabla ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hii ni miradi ambayo inajengwa na serikali ya awamu ya tano na zinaboresha huduma za usafirishaji na huduma za urahisishaji kabisa wa watu kufika maeneo yao kwa urahisi. Ikumbuke kabisa kwamba awali stendi ya Ubungo ilikuwa imeshaanza kuzidiwa kabisa kutoa huduma hizo, lakini ilikuja wazo hili la kutengeneza hii stendi kubwa ya kisasa na kubwa kabisa ambayo hii itaweza kukidhi mahitaji ya wasafiri na wasafirishaji katika nchi yetu ya Tanzania. Majina yangu naitwa Ezekiel Simbeye, nyuma ya kamera niko na Elias Kavila. Sasa tuelekee kusoma magazeti. Kwenye magazeti leo tunazungumza nini? Twende tukaone vichwa vya habari vinasemaje, na sisi tutakuwa na jambo moja la kupiga story ambalo tutadiscuss na kuzungumza na wananchi kwa kina kabisa kuhusiana na vichwa vya habari vya leo, na wao mtazamo wao na mawazo yao yakoje juu ya kilichoandikwa kwenye magazeti. Karibu na twende. Yes, mtazamaji wa TBC Online, baada ya kutoka stendi ya mabasi ya Mbezi Luis, sasa tumefika meza ya magazeti ambapo hapa tunakuja kuchambua na kuangalia vichwa vya habari vinasemaje katika magazeti. Magazeti ya leo, leo niko maeneo ya Kimara, Kimara mwisho, ambapo meza ya magazeti imesheheni magazeti kibao. Majina yangu ni Ezekiel Simbeye, TBC Online tunakuleta mezani hapa ili tuweze kuchambua magazeti. Kwa haraka haraka nikianza na gazeti la Fahari Yetu. Habari kubwa inasema mapya yaibuka sakata la moto wa aliyekamata ndege za Tanzania. Habari nyingine inasema Majaliwa awaonya wanaoficha saruji. Nikihamia katika gazeti la Tanzanite, habari kubwa inasema waziri mkuu awaonya mawakala wa saruji. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Tanzanite inasema sitisha likizo za Christmas mwaka mpya kwa watendaji wa mikoa na wilaya. Hiyo ni maelekezo ya waziri mkuu. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Majaliwa atoa msimamo bei ya saruji, atoa maagizo kuhakikisha inaendelea kushuka kufika bei za awali. Azitaka mamlaka za serikali zinazohudumia sekta hiyo kusikiliza wadau. Lakini habari nyingine inasema Dr. Mwinyi kumwapisha Maalim Seif leo, awateua Mazrui Omar Shaban na wajumbe baraza la wawakilishi. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 4. Nikiingia katika gazeti la Majira, Majira inasema polisi wafunguka tukio la mjamzito kujifungua kuku. Kwa haraka haraka niingie kwenye habari za michezo na magazeti ya michezo, nikianza na Extra Sport. Habari kubwa inasema Yanga ya shusha hawa. Habari nyingine inasema Meddie Kagere mguu ndani nje na Seven atajwa kuwa chanzo. Habari nyingi katika gazeti la Mwana Sport, habari kubwa inasema tunashusha mashine hii Kaze kutema sita, Hersi afunguka ishu ya Makambo. Habari nyingine inasema yule mkata umeme aanza na mkwara, aacha msala wote kwa Seven. Luis kumbe ndo yuko hivi na Chama. Kwenye gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho, Plateau ya muachia Bala 7, kocha wa Simba huyo, na Morrison Kagere watajwa. Kaze mtegoni kwa Niyonzima. Wadau ambao nimekuta hapa wanasoma vichwa vya habari vya magazeti, lakini pia wananunua ni kununua magazeti ili waende kujua zaidi ndani huko kitu gani kimeandikwa. Habari ya sasa?
Salama kaka, habari?
Hebu niambie unaitwa nani na ni unaishi wapi?
Asmani Saidi, naishi Kimara hapa hapa mwisho da.
Hebu niambie, unafikiri vijana wanauelewa kiwango gani kuhusiana na miaka 59 ya uhuru?
Vijana wengi tunatambua, tunaenzi na tunatambua hiyo miaka. Miaka ya kumbukumbu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kesho ni tarehe 9 Disemba ambapo tunaadhimisha miaka 59 ya uhuru. Labda wewe una wito gani kwa Watanzania kulingana na kuenzi uhuru ambao ulipiganiwa na wazazi, na wazee na viongozi wa zamani?
Wito wangu tutambue na tuheshimu hawa wazee waliotangulia waliopigania uhuru mpaka dakika hii. Hao ndio tusababisha mpaka sisi tubaki na amani mpaka dakika hii. Tunatamba na amani ya Tanzania kwa maana wale wazee walienzi amani na waliitunza amani mpaka dakika hii. Ndio maana tukapata na uhuru. Uhuru bila amani bado hakuna uhuru. Ila tunajisifia nchi yetu ina amani na wazee wetu walijenga amani mpaka dakika hii tuna uhuru ukapatikana, tuna uenzi na tunahitaji kuendeleza kwa nguvu kama vijana.